Majina naitwa Mwalimu Gerald Ndunguru, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Michezo mkoa wa Ruvuma ambaye nilichaguliwa rasmi mwezi Februari mwaka 2024. Kwenye sekta ya elimu kwa maana UMISHUMITA na UMISETA, huko nyuma ile miaka 2022, 21, 20 hatukufanya vizuri kwa mkoa wetu, lakini kuanzia mwaka jana tumefanya vizuri katika maeneo haya. Kwanza tuliweza kuimarisha vizuri mashindano kutoka ngazi ya shule kwa kuhakikisha kwamba shule zote zina vifaa vya michezo, zina viwanja vya michezo, lakini pia ushindani ulianzia kwenye ngazi ya chini kabisa, maana ya ngazi ya kata. Mashindano yalifanyika katika shule na shule, hatimaye wakaunda timu ya tarafa, tarafa wakaunda timu ya wilaya, na tukapata wachezaji ambao walishindana katika ngazi ya mkoa, na wale wachezaji wazuri kama 120 hivi walienda kwenye mashindano kwenye ngazi ya taifa kule Tabora. Kwa upande wa shule ya msingi tulipata ushindi na vikombe vitatu tuliweza kuwa navyo. Lakini vile vile kwa upande wa UMISETA tumeimarisha sana usimamizi na ufuatiliaji kutoka ngazi ya shule mpaka ngazi ya mkoa, na tukawa tumeunda timu ya mkoa na tukaenda kushiriki mashindano ya UMISETA kule Tabora na tulirudi na vikombe vinne. Na kwenye eneo hili tulibahatika timu yetu ya mkoa wa Ruvuma kupitia mchezo basket, timu yetu ilienda mpaka kushiriki michezo ya FEASSSA kule Rwanda. Lakini kwa mwaka huu tumejiimarisha vizuri zaidi. Kwanza tumehakikisha shule zote za sekondari na shule za msingi na viwanja vya kutosha na vifaa vya michezo vya kutosha, na ushiriki na hamasa ni kubwa sana katika ngazi ya shule. Na vile vile tumeunda timu za wilaya. Wanafunzi sasa hivi wako katika ngazi ya wilaya. Leo wanahitimisha mashindano yao katika ngazi ya wilaya, na kesho tunatarajia wanafunzi wa shule za sekondari kutoka katika halmashauri zote kuweka kambi katika shule ya sekondari Mazoezi tayari kwa ajili ya mashindano ya ngazi ya mkoa. Na hatimaye tarehe 15 tunatarajia wale washindi ambao watakuwa wamechaguliwa kwenda kushindana kwenye ngazi ya kitaifa kule Tabora. Sasa nini rai yangu kwenye eneo hili? Rai yangu kwamba kwa wazazi, wadau, wapenda michezo, siku ya tarehe 7 waweze kujiongea katika viwanja vya chuo cha ualimu Songea kwenda kutia hamasa na kuwaona vijana wetu namna gani wanaweza kupambana kwa ajili ya kupigania mkoa wetu, na ile itakuwa kama chachu ya kuwapa morali na moyo kwa kuzingatia kwamba wanaenda kuwakilisha mkoa wetu kwenye ngazi ya taifa. Lakini sio hivyo tu, mnajua tena katika michezo, katika ushindani kuna mahitaji mbalimbali yanatakiwa yaandaliwe, kiwemo chakula na nini. Basi nitoe pia rai kwa wanaruvuma kuweza kuja pale kwa support vijana wetu.